Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aya hizi ambazo zimesomwa katika Suratun Nahli. Sura hii imeteremshwa Maka na ina aya 93. Aya ambazo zimesomwa mbele yetu ni kuanzia nambari 29 mpaka 39. Aya hizi zinatuonyesha Mama Balkis alipokuwa kiongozi akiongoza, ililetwa taarifa ile ambayo imeletwa kutoka kwa Nabii Suleiman. Mama huyu Balkis akaliita baraza lake, akawaambia, ya ayuhal malau aftuni fi amri, enyi mawaziri wangu, enyi baraza langu, aftuni fi amri, nipeni ushauri katika jambo langu hili. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi siwezi kuamua jambo mpaka na nyie muwepo. Hapa tunajifunza kitu kimoja kikubwa, kwamba siku zote unapokuwa kiongozi upokee ushauri, lakini ushauri ule hauna ulazima wa kuufuata, bali kusikiliza ni kitu kimoja, lakini kuchuja kile ulichoambiwa ni kitu cha pili. Sasa alipoliita baraza lake na mama ndiyo anaongoza baraza lile, wale wanaume pale wakajidai kwa kusema nahnu ulu quwwatin, sisi ni watu wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu wenye vita vikali. Yaani baraza lile linamshauri kwamba sisi tuko tayari kwa vita, wal amru ilaiki, lakini amri iko kwako mama Balkisi, wewe ndiyo amiri jeshi, idhinisha tuingie katika vita. Fandhuri madha taamurin, angalia nini ambacho utaweza kuamua, sisi ni watu wenye nguvu. Lakini mama ameshauriwa, Balkis ameshauriwa na wasaidizi wake, lakini akapima akaona kwamba ushauri huu wa kuingiza nchi katika vita si jambo la busara sana. Alichokifanya akaona, hapa unajifunza kwamba ameshauriwa na ameangalia ushauri, akaona kwamba ushauri huu si barabara. Tukiingia katika vita, maana yake watu wangu watauawa, uchumi utaporomoka, sarafu ya nchi itapotea, lakini halikadhalika wananchi wangu ndio watakaopata shida. Mama akaja na mashauri mengine kuonesha namna gani Mama Balkisi alipokuwa kiongozi na namna alivyoweza kuyatafakari vizuri jambo hili kubwa lilokuja la kwamba aidhinishe nchi ingie katika vita, lakini akaiepusha nchi na vita kwa sababu ya maslaha makubwa na mapana. Na hili pia tunalishuhudia mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hivi karibuni, wiki iliyopita alishauriwa vile vile, tuliona alikutana na viongozi wa dini pale Ikulu, wakamshauri jambo. Baada ya kumshauri jambo ndani ya siku tatu ikawa ushauri ule wameufanyia kazi. Ni busara ambayo wanaokwenda nayo. Tunaangalia yakuluna, wao wanasema innal mar'ata nisful mujtama, kwamba mwanamke ni nusu ya jamii, mwanamke ni nusu ya jamii, bali hiya mujtama'atun kamila, lakini ukweli mwanamke ni jamii kamili. Kwa nini mwanamke ni jamii kamili? Kwa sababu hiya talidul abu, mwanamke ndio aliyemzaa baba, watalidul ummu, na mwanamke ndio aliyomzaa mama, na mwanamke amemzaa dada, amemzaa mjomba, amemzaa shangazi. Kwa hivyo ina maana mwanamke ni jamii nzima. Na ule msemo unaosemwa kwamba jambo la mama ni jambo letu ni msemo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote asili yetu ni kwa mama. Kwa hivyo jambo lake mama sio lake pekee yetu, ni letu sote sisi. Lakini unaangalia katika tafsiri hii wanasema almar'atu muallimatul mithalia, kwamba mwanamke, asante. Wanasema mwanamke ni mwalimu wa kupigiwa mfano. Mwanamke ni mwalimu wa kupigiwa mfano, na haya tunayaona kwa Mama Aisha mke wa Mtume. Mama Aisha alikuwa ni mwalimu mkubwa na amechukua aya nyingi na alikuwa akiwasomesha hata baadhi ya maswahaba wanaume ambao ndo kwanza wamesilimu. Mama Aisha alikuwa ni mwalimu. Kwa hivyo hapa tunachojifunza, mwanamke anaweza akawa mwalimu, mwanamke anaweza akawa ni mwenye kujifunza, mwanamke anaweza akarithi, maanake ana haki ya kurithi, ana haki ya kusomesha, ana haki ya kujifunza, ana haki ya kuongoza kama Balkisi, ana haki ya kuchagua mchumba anayemtaka, sio kwa sababu wewe baba ushapokea ng'ombe 10 alafu unalazimisha kwamba lazima aolewe. Ana haki zote hizo mwanamke. Lakini katika maelezo mengine ambayo yanamzungumza huyu mwanamke, Wanasema, ndiyo mshairi akasema, al-ummu madrasatun, mama ni madrasa, mwanamke ni madrasa. Idha a'adattaha, kama utamlea vizuri mwanamke, a'adatta sha'ban tayyiban a'raki, umeitengeneza na umeelea jamii nzima kwa sababu ya mwanamke mmoja. Lakini unaona katika tarehe inatuonyesha mwanamke hiya mahalul wahidi fi tahallulil mushkilati, ni sehemu pekee kwa mwanamke ndiyo ya kutatua matatizo. Mtu yeyote mwenye matatizo yake arudi kwa mwanamke, atatatuka hayo matatizo. Kwa nini? Tunaona wakati Mtume alipokuwa katika Jabal Hira akifanya ibada kwa mara ya kwanza akajiwa na malaika Jibrili, akapata hofu kule katika Jabal Hira. Alipopata hofu, aliporudi nyumbani kwa mkewe Mama Khadija, akamwambia zammiluni, zammiluni, nifunike, nifunike. Akawa na hofu, Mama Khadija akamtuliza. Kwa hivyo ni pahala maalum pa kutulia, akatulia Mama Khadija. Ni sehemu ya utulivu mwanamke, lakini akiutumia vizuri. Lakini tunapata kuona mwanamke huyu katika masuala ya uchumi anashiriki vipi katika masuala ya uchumi. Tunaweza kuona Mama Khadija katika tarehe alikuwa ni mtu ambaye mfanya biashara mkubwa, na Mama Khadija aliwaajiri wanaume chungu mzima, akiwemo Bwana Mtume. Kabla hajapewa utume aliajiriwa na Mama Khadija, na baadaye faida ikawa imepatikana kubwa, ndio Mama Khadija mwenyewe akaona bora mimi huyu Muhammad anioe, lakini alikuwa ni mfanya biashara. Lakini kwa kumalizia, kwa sababu ya wakati, kwa kumalizia, utaona katika ushiriki huo huo wa uchumi ni kwamba kuna mwanamke mmoja anaitwa Ashifa binti Abdillah. Huyu mwanamke alikuwa ni msomi, anajua kusoma, anajua kuandika, na kwa sababu ya uhodari wake wa kusoma na kuandika, na akawa mashuhuri wakati wa Saidna Umar bin Khattabi. Saidna Umar bin Khattabi akamchagua mwanamke huyu awe ndiyo mkuu, Inspector General, kiongozi mkuu wa kusimamia mambo ya mapato pamoja na mambo ya kodi.
Haya, nusu dakika ustadhi, kwa sababu ya muda.
Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa msingi huo ni kwamba hata leo unaona khalfa kulli rajulin adhimin imraa, nyuma ya kila mtu aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke.
Naam,
Hata Dr.
asante.
Hussein Ali Hassan Mwinyi leo namuona anang'ara kwa sababu ya matunzo mazuri kwa Mama Mariam Mwinyi.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante sana ustadhi. Naam, tunaendelea na tunatoa.